Kwa mfano wa nani?
Kwa mfano wetu walikuwa na nani?
Walikuwa na mimi.
Haya, nipe andiko.
Efeso 1:4.
Efeso 1:4. Mimi nilijua tu mzee lazima alikuwepo.
Wakati huo nilikuwepo hapo.
Waefeso 1:4 inasema 1:4, kama vile alivyotuchagua katika yeye
Naweza pita
Ndio.
kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu,
Mpe huyo. Kabla haijawekwa misingi ya nini?
Ya dunia
Mpe huyo.
ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe.
Ndio. Mpe huyo. Kwa hiyo kabla ulimwengu kuweko Mungu alikuwa amefanyaje?
Kabla ulimwengu kuumbwa, Mungu alikuwa ametujua. Rudia.
Kama vile alivyotuchagua.
Mpe huyo.
Kama vile alivyotuchagua
Kwa hiyo alituchagua kabla ulimwengu kufanyaje?
kuumbwa.
Kwa hiyo kabla ulimwengu kuumbwa Nasoro alikuwa kwa nani?
Kwa Mungu.
Nasoro alikuwa hajazaliwa
Ndio, alikuwa kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa hiyo wakati Mungu anazungumza tulikuwa na yeye, sawa? Ndio maana katika Biblia wenyewe mnasema mavumbi inarudia naye roho inamrudia nani?
Mavumbini, Mwenyezi Mungu,
Kwa hiyo kabla mimi kuumbwa mavumbi nilikuwa kwa nani?
wa Mungu
Kwa hiyo Mungu alipokuwa akiongea alikuwa anaongea na nani?
na roho
Ya nani?
ya mwanadamu ni wewe.
Ambaye ni nani? Mpe huyo sasa, umekuja vizuri. Ndio mimi nilikuwa nakutafuta hapo. Kwa hiyo alikuwa anaongea na roho ya mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu wote walikuwa wanaongeleshwa na nani? Na Mungu. Sawa? Sawa.
Safi.
Mpe huyo. Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo ndio alikuwa anaongea na wanadamu, ndio.
Timotheo 2:5 inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja
Mpe Mungu ni wangapi?
Mmoja,
Mpe huyo.
Hapa nataka kumpei.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Ndio. Mpatanishi ni wangapi?
mmoja,
Mpe huyo. Rudia tena.
mwanadamu Kristo Yesu.
Mpe huyo. Kwa hiyo alikuwa anaongea na mwanadamu nani?
Kristo Mungu
Nani? Rudia pale.
Da, wewe bwana. 2:5 inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Ndio. Ni nani? Ambaye ni nani? Mpe huyo. Mwanadamu nani?
mwana wa Adam, Kristo,
Nani? Kwa hiyo mwana wa Adamu ndio nani?
Kristo
Yeah, yupi?
mwana wa Adam, Isa bin Maryam.
Ngoja kidogo. Hapo hapo tunasema.
Ehe.
Kwa hiyo Isa ibn Maryam ni mwana wa nani?
Isa bin Maryam ni Mungu katika mwili, God in flesh.
Andiko hilo. Andika hilo. Tunasema ngoja, tuko katika andiko.
Ehe.
Hatuko katika mawazo.
Safi.
Mungu ni wangapi?
Mmoja,
Mpatanishi ni wangapi?
mmoja, Bwana mmoja na Mungu mmoja, Kristo.
Nani? Nani?
Bwana ndiye Mungu.
Sawa.
Ehe.
Mwanadamu nani?
Mwanadamu ni Yesu, Mungu katika mwili.
Salamu alaykum, mpe huyo.
Wa alaykum salaam.
Mpatie yule mzee na ile andiko lake moja nimsalimie.
Yake ilikuwa 3:16 Yohana. Kwa
Naipenda sana hiyo, Ndio.
maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
Ndio. Mpe huyo. Mungu alimtoa nani?
Mwana wake wa pekee
Kwa hiyo nani ndio alitoa mwanawe wa pekee?
ni Mungu Yesu,
Mwana ndio nani? Kwa hiyo Yesu ni mwana lakini sio nani?
sio Mungu, ni mwana wa Mungu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Sasa imefika dakika ngapi hapo? Dakika ngapi? Imefika dakika 10.
Imefika na dakika 10.
Imepita inshallah. Kwa ajili ya muda hatutaweza kuendelea zaidi ili tuweze kuwapa ndugu zetu nao pia vile vile waweze kunja mkeka hiyo waweze kuendelea inshallah. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni watu wenye kusikia haki tukaipata.
Amin.